Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena kama kawaida, siku ya Jumamosi huwa tunakutana hapa katika chaneli yako hii pendwa kabisa ya ABALQAASIM Online TV kwa ajili ya kukifuatilia na kukipata kisa maarufu sana, kisa ambacho kwa sasa kimeikamata dunia. Watu wote kwa siku ya Jumamosi macho yao yote na masikio yao yote huelekea hapa katika chaneli hii ya ABALQAASIM Online TV kwa ajili ya kupata kisa maarufu kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo katika sehemu ya 75. Leo tunaanza rasmi katika sehemu ya 75 inshallah taala. Kabla hatujaendelea rasmi, ni kusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu hii, hebu tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo huwa tukivileta kupitia hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa huwezi kukipata popote zaidi ya hapa ABALQAASIM Online TV. Japokuwa wako watu wanachukua title hii na kuiga mbalimbali, lakini nawatahadharisha, kuna watu wapo kwa ajili ya kupiga pesa, kuna watu wapo kwa ajili ya kuwadanganya ili mradi mfate ya kwao. Kisa hiki ukipati popote duniani isipokuwa ni hapa kwa ABALQAASIM Online TV. Huo ndio ukweli usiofichika. Hakuna anayejua ukweli wa kisa hiki isipokuwa ni chaneli yako hii ya ABALQAASIM Online TV. Popote utakapokwenda kusikiliza ujue umeibiwa. Leo tunaangalia sehemu ya 75. Leo tutaangalia rasmi sehemu ya 75. Lakini kabla hatujafika kuangalia sehemu ya 75, si vibaya kama nitatoa matangazo mawili matatu ambao ndio wadhamini wa kipindi chetu hiki. Kwa wale watu ambao kwamba walikuwa wakihitaji zile dawa zetu za aina tatu, dawa ya Haizarani, dawa ya miti saba na Annabati El Munawwara. Dawa hizi sasa hivi tumeshafungua tayari, zinapatikana. Kuna kipindi zilistop, zilikuwa zipatikani kwa sababu ya material yake yalikuwa tabu katika nchi zetu, zilikuwa zijasafirishwa, lakini alhamdulillah toka tumeuanza umwaka sasa dawa hizi zinapatikana kwa wingi sana. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukizitaka hizi dawa utawasiliana na sisi kwa namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28, au utafika kituoni kwetu pale Mbagala Kipati. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam na wakazi wa mji kwa ujumla, Tanzania kwa ujumla, ukitaka kutupata sisi huwa tunafanya dua kila Jumatano na Jumapili katika maeneo ya Mbagala Kipati. Ukifika tu pale Kipati utauliza ABALQAASIM Dua Center iko wapi, kwa Mangaya pale utaletwa, ndipo tunapofanya dua kila Jumatano. Ni dua za riski, Jumapili ni dua za kusachi maradhi makubwa. Au utawasiliana nasi kwa namba hizi ili uweze kupata majibu yako. Kwa wale wanaohitaji hizi dawa kutumiwa, aidha uko mkoa wowote ule ndani ya Tanzania ama nchi jirani, unataka kutumiwa, utatumia namba hizi. Hizi namba ni maalum kwa ajili ya dawa tu, maana tumepata marekebisho kwa sababu kuna watu walikuwa wanatuma pesa zao lakini dawa zinawacheleweshea kufika. Wengine dawa zinatumwa sehemu isiyokuwa sahihi, wanatumiwa mkoa, mtu katuma dawa katuma pesa yuko Mtwara, dawa zinaenda kutumwa Lindi. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa umakini ulikosekana kidogo, lakini sasa kuna umakini umepatikana, kila kitu kitaenda sawa, na kila ambaye hajapata dawa yake apige namba hii 0712 440 900, 0712 440 900, yani 44 0712 440 900. Hebu namba hii ipige hata sasa hivi, uliza, mimi nilituma pesa lakini dawa yangu sijapata. Utajieleza hapo. Huyo mtu yuko makini sana, ni wakala wetu mzuri sana ambaye sasa hivi yuko vizuri kuhakikisha kila mmoja anapata dawa zake katika wakati unaofaa. Kwa hivyo utapiga namba hiyo. Unaweza kutuma hata message kwa njia ya kawaida au message ya WhatsApp pia, hiyo namba 0712 440 900. Namba hiyo ni kwa ajili ya kupata dawa tu. Usipige simu kwa namba nyingine yoyote kuulizia dawa isipokuwa ni namba hiyo. Ama maulizo mengine, kisa kikoje, jini gani kafanyaje, maradhi gani yakoje, hapo ndo utatumia moja katika namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa wakazi wa Kenya, mkitaka kujua dawa unatumiwa vipi through M-Pesa, utatumia 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Kwa Kiswahili 0757 32 90 20. Hiyo ni M-Pesa. Through M-Pesa utatuma pesa yako humo, halafu baadaye atafahamishwa yule bwana mwenye namba hiyo, atakutumia mzigo wako. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele, kwanza tuangalie tulipoishia katika sehemu ya 74. Ni muda kidogo umepita, lakini leo Mungu kajalia tumeweza kupambana tena. Kuna watu wanasema vifaa shekhe ushapata. Hapana, hatujakamilisha production yetu. Tumepata laptop, tunahitaji kamera. Tukishapata kamera tutaanza kutoa visa hivi ndani ya wakati, tena mtaviona live kabisa bila ya chenga yoyote. Kwa hivyo wale wadau ambao bado wanahitaji kutoa msaada wao, kamera bado tunahitaji. Lakini pia wale ambao kwamba wametoa tochi, kuna mtu ametugaia tochi kali sana kwa ajili ya kwenda kuingilia kule Mangapwani na sehemu zingine. Tunashukuru sana, misaada yenu inafika. Leo tunaangalia sehemu ya 75. Kwanza tujikumbushe 74 tulipoishia. Tuliishia pale ambapo Adali alikuwa anatoa somo kwa ABALQAASIM kuhusu jini anayesababisha maradhi ya kuanguka. Alisema mwezi unapokuwa mpevu, yule jini Vishwan huwa anakwenda kwenye ile mionzi ya mwezi, anaiakisi yeye, kisha anaileta moja kwa moja hadi kwenye ubongo wa anayetaka apate tatizo hilo. Napo ndio utamwona mhusika anaanza kutetemeka na kutoa povu. Kinachofanyika kichwani mwake ni kama unavyoona nazi iliyoliwa na mwezi, ndicho anachokifanya anapoufanyia ubongo wa yule mgonjwa. Unapauka kama vile nazi iliyopauka, kisha yale maradhi yanajificha kwenye mishipa ya haja ndogo. Ndiyo maana kama mgonjwa akidondoka akitoa haja ndogo, inaweza kuwa ndiyo salama yake, lakini pia maradhi haya dawa yake ipo hapo hapo kwenye haja ndogo. ABALQAASIM akauliza, dawa ipo kwenye haja ndogo kivipi? Adali akamwambia, nitakuelezea. Sasa tuendelee. Sheikh Adali akamwambia, siri ya tiba ya maradhi hayo yapo kwenye mishipa ya haja ndogo. Kama ukipata mtu mwenye tatizo hilo, chukua haja yake ndogo atakayokojoa asubuhi mapema, uhifadhi. Ikitokea siku amedondoka, mchukue huyo mgonjwa mpeleke kwenye mlango wa kutokea nje. Yaani uwe ni mlango mkubwa. Mlaze miguu ikiwa nje, kichwa kikiwa ndani. Kisha mnyweshe ule mkojo wake mwenyewe. Akizinduka, inshallah ndo itakuwa sababu ya kupona maradhi yake. ABALQAASIM akauliza, akasema, mimi nimekuelewa sana, lakini mbona mkojo ni najis na unaniambia anywe mkojo wake, hii imekaaje? Sheikh Adali akasema, ni kweli mkojo ni najis, lakini kama utatumika kwa ajili ya tiba hakuna tatizo, maana hata damu ni najis, lakini kuna kipindi mwanadamu ili apate tiba na kuokolewa maisha yake aongezewe damu, hivyo hutumika mtu kutiwa damu ambayo ni najis. Kwa hiyo hakuna shida kumtibia mtu kwa kitu kama hicho. Kama haitoshi, kwa Waislamu nguruwe ni haramu, ila ukiwa na njaa kali na hakuna chakula kingine zaidi ya nguruwe na usipokula kwa muda huo utakufa, basi sheria imekuruhusu unaweza ukala nguruwe huyo. ABALQAASIM akasema, hii ina maana kama pombe ni haramu na madaktari wakakwambia ili upone maradhi yako unywe pombe, je, hapo vipi? Adali akamwambia, somo hilo nilishakueleza kitambo, lakini kwa sababu nataka msisitizo nitarudia. Ikiwa imethibitika kuwa maradhi unayoumwa hayawezi kupona isipokuwa upate pombe, na ikithibitika kweli kwamba pombe ndo itakuwa tiba yako, hakuna tatizo, utakunywa kwa ajili ya kunusuru afya yako. Kama kule Allah alivyoruhusu kitu cha haramu kutumika kwa ajili ya kuokoa afya yako, basi na huku utatumia kwa ajili ya kuokoa afya yako. ABALQAASIM akacheka, kisha akasema, Sheikh Adali, umakini. Sheikh Adali akamalizia akasema, unahitajika. ABALQAASIM alirudi nyumbani kwake, akamwambia mke wake kuwa naomba kesho asubuhi ukienda haja ndogo nitilie kwenye chupa, nataka kuupeleka hospitali ukafanyiwe vipimo ili tujue tatizo linalokusumbua ni tatizo gani. Alimwambia hivyo ili tu akaona nikimwambia moja kwa moja hatakubali kutoa hiyo haja ndogo yake. Bi Laila alikuwa mkali na kumwambia, kwa taarifa yako siwezi kurogeka mimi. Yaani ndo umetumwa mkojo wangu na huyo mzee wako ili uniroge na kunimaliza kabisa. Siwezi fanya kitu kama hiko. ABALQAASIM akamwambia, basi kama hauko tayari, naomba twende wote hospitali tukapime, hiyo haja ndogo ikapimwe hospitali. Bi Laila akasema, kama ni hivyo sawa, nitafanya. Siku iliyofuata walikwenda hospitali ya Kigamboni mapema sana.
Abalqasim alienda kuongea na madaktari kuwaomba wamsaidie zoezi lake. Aliwaeleza hali halisi. Bahati nzuri kulikuwa kuna daktari mmoja na rafiki yake walimkubalia. Hivyo mke wa Abalqasim alipokwenda kutoa haja ndogo tu, Abalqasim aliitia kwenye chupa akaipeleka maabara. Mke wa Abalqasim akaona kabisa kwamba haja ndogo hii imepelekwa maabara. Baadaye Abalqasim aliuchukua ule mkojo bila ya mke wake kujua. Wakati wanarudi nao nyumbani, mke akisubiri majibu akamwambia, niambie basi wamesema nini kuhusiana na tatizo langu? Abalqasim akasema, madaktari wamesema tuwaachie na baadaye watatupigia simu ili watuambie majibu yetu yakoje, au kesho kutwa twende tukafate majibu yetu. Si unajua tena mke wangu, mitambo ya siku hizi lazima iangalie vizuri. Akampiga piga maneno mke wa Abalqasim akaelewa. Kumbe Abalqasim akili yake anasubiri tu siku litokezea kutokezea ili aweze kumnywesha ule mkojo mke wake na kuweza kuondoa hilo tatizo. Siku zilipita, siku nyingi zilipita, kama vile ilikuwa ndo ameshamfanyia tiba. Mke wake Abalqasim hakudondoka tena wala hakupata tatizo lolote, mpaka ule mkojo ukakaa ndani, mwisho wake ukaoza, harufu ikawa mbaya. Mke wa Abalqasim akastuka kama mundani kuna kitu tofauti. Abalqasim aliamua kwenda kuumwaga kimya kimya bila ya kumshirikisha mke wake. Zoezi lake likawa limeferi. Siku moja Bi Leila alimuaga mume wake na kumwambia na kwenda Zanzibar kwenda kutembelea ndugu na jamaa. Alipofika huko kwa muda wa wiki moja, lakini ajabu yenyewe huko alipokuwepo sasa maradhi yale ndo yalikuwa yanamjia kila siku, lakini aliwaambia ndugu zake wasimueleze mume wake. Bi Leila akiwa yuko safarini, Abalqasim akaota ndoto. Yani Bi Leila aliwazuia ndugu zake wasimwambie Abalqasim kama ile maradhi yamemjia kwa kasi, kwa sababu yeye wasiwasi wake kwamba moja katika chanzo cha maradhi hayo ni Abalqasim anashiriki kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo aliwaambia msimwambie chochote, tutapambana na hali yetu. Sasa Bi Leila akiwa yuko Zanzibar, Abalqasim yuko peke yake. Siku moja Abalqasim alipokuwa amelala akaota ndoto ambayo ilimshangaza kidogo. Aliota yupo kwenye shughuli fulani hivi, kisha kuna mtu anaandaa chakula kwenye hiyo hadhara, lakini muandaaji mwenyewe alikuwa ni Khairun, mtoto wa Ahdali. Abalqasim naye yupo kwenye hadhara hiyo, lakini akajihisi kama yuko pale na mke wake. Abalqasim akamwambia, ewe mwandazi, akawa anamuita Khairun, ewe mwandazi, naomba kama kuna chakula basi sahani yangu niandalie pamoja na mke wangu. Khairuni akasimama na kuanza kuita, akasema, mke wa Abalqasim yuko wapi? Akaita zaidi ya mara tatu. Mara mke wake Abalqasim hakuitikia, lakini ajabu yenyewe Abalqasim anamuona mke wangu yule pale, lakini haitikii kama yeye ndo mke wa Abalqasim, amenyamaza. Khairun akaita mpaka mara tatu, anataka kughairi. Ghafla akasikia sauti nasema, niko hapa, mke wake Abalqasim. Lakini Abalqasim akiangalia aliyekuwa anaita vile, aloitikia kwamba niko hapa mke wake Abalqasim, haikuwa sura ya mkewe, bali ilikuwa ni sura ya Shukairia. Yani Shukairia ndiye aliyejitokeza na kusema niko hapa, mimi ndo mke wa Abalqasim. Shukairia alivyosema mimi ndo mke wa Abalqasim, Abalqasim akashangaa, akawa amemtazama tu, akasema wewe ni mke wangu toka lini? Shukairia akasema, Abal mume wangu, mbona unataka kuniangusha? Ina maana mimi sio mke wako? Hebu nitazame vizuri kweli, au umenisahau leo nimejipura sana kwenye shughuli ndio maana nimebadilika? Abalqasim akasema, kama wewe kweli ni mke wangu, mbona sijaona ada yako kunifanyia? Shukairi akasema, aha, kukuita lile jina lako pendwa linalopendeza kwangu. Haya, Abal, Abal wangu, kipenzi changu, mume wangu, umenisadiki sasa kuwa mimi ndiyo mkeo? Pale pale Abalqasim akastuka kutoka usingizini. Alipostuka ile ndoto yote ipo kichwani mwake, hakupata majibu ya haraka. Ikabidi apige simu kwa Shekhe Ahdali amtake ushauri. Lakini alipopiga simu kwa Ahdali, simu ile ilipokelewa na Shukairia. Maana Shukairia alikaa nayo karibu simu akiamini kwamba Abalqasim akikurupuka usingizini atapiga tu ile simu, maana mchezo aliocheza anaujua mwenyewe. Kwa hivyo Shukairia ndo akapokea ile simu, lakini alipopokea Aliigiza sauti ya baba yake mzee Ahdali AbalQasim akiomba atafsiriwe ndoto, lakini alivyotafsiriwa ndoto ile, alivyoelezewa majibu ya ile ndoto, AbalQasim alishangaa sana kusikia anayoambiwa kuhusiana na ile ndoto. Aliambiwa nini? Tuache huku kwanza na tuangalie kidogo upande wa akina Ozi. Akina Ozi walikutana mbugani, wote wamemfuatilia Yusuf. Mwisho wa siku Maimuna Abanukhi akaamuru Yusuf atolewe pale, ahifadhiwe sehemu nyingine, kisha kesi ipelekwe mahakamani. Bahati nzuri kesi ilipelekwa kwa kina Zohar. Hawa Zohar na Mirikhi ndio mahakimu katika kanda za majini. Ukisikia Mirikhi, ukisikia Zohar, hao ndo mahakimu. Na mara nyingi Mirikhi anapatikana siku ya Jumanne, Zohar anapatikana siku ya Alhamisi, kutegemeana na kalenda ile ya wale akina Ataridi, kina Mirikhi, kina Zuhura, kina Zohari, kina nani hawa. Kuna wale wako jamaa 12 wale ambao kwamba wanatawala kwa siku. Yani kuna wale viumbe mahudami 12 ambao kazi yao ni kuitengeneza dunia, kuitawala dunia kwa siku kuanzia saa 1 mpaka saa 12, na kila siku yake ina mtawala wake. Siku ya Jumanne ni Mirikhi, siku ya Jumatano ni Atwaridi Mushtara, siku ya Alhamisi ni Zohari, siku ya Ijumaa ni Atwaridi, siku ya Jumamosi ni Zuhura, zinakuwa siku ya Ijumaa ni Zuhura, siku ya Jumamosi ni Atwari, zinakuwa kama hivyo, zimejipanga katika utaratibu huo. Nitakuleteeni baadaye au siku zinazofuata katika kisa kinachoitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tutayasoma sana haya majina makhudam na nitakueleza Atwaridi ni nini, Mushtara ni nini, Zohari ni nini, Zuhura ni nini, Mirikhi ni nini, Shamsi ni nini, Kamari ni nini. Nitakueleza, na ukitaka kufanya dua zako katika muda huu kitatokea nini, na nitakueleza mpaka namna ya kuwaita makhudami ukaweza kudili nao katika kisa kinachofuata cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Nitakueleza haya mambo kwa kina. Muhimu, bakia hapa kwenye channel yetu. Kesi ilifikishwa mahakamani. Maimuna Abanukhi ndiye aliyepeleka kesi kuambia akina Ozi na jopo lake. Alienda kuwashtaki Ozi na jopo lake kuwa walikwenda kumficha Yusuf maeneo yake, na huku akiomba sheria imrudishe Yusuf aidha kwenye dunia yao au kwenye himaya yake. Katika kujadiliana ndipo majini wengi walishauri Yusuf arudishwe duniani, maana muda mwingi na ndugu zake watakuwa wamemisi na wanamtafuta, na wanachokifanya ni dhulma. Hata ndugu zake wakiamua sasa kwenda kumtafuta ndugu yao kwa njia zingine, inaweza ikatokea vita baadaye. Lakini pia walishauri sheria kali zichukuliwe dhidi ya aliyehusika na kumfanyia hayo Yusuf. Baada ya hapo, hakimu aliyekuwa anaongoza kesi ile alimgeukia Yusuf na kumuuliza, Yusuf, ungependa kwenda wapi kati ya kwenye himaya au duniani? Lakini ajabu, yule Yusuf alisema, natamani kwenda kwenye himaya, nimemmisi sana Nahiri wangu. Japo jambo lile lilimfanya Artham peke yake kutia shaka. Wote walikubaliana na maamuzi ya Yusuf kurudi kwenye himaya, lakini Artham alitia shaka. Shaka aliyotia Artham akajiuliza, Yusuf tulipomuona kule mbugani alisema anataka kurudi nyumbani, watu wake wamemisi na hataki tena kushirikiana na majini. Leo yuko hapa anasema anataka kwenda kwa akina Nahiri. Sidhani kama yuko sawa huyu, ila nitafanya kitu. Artham alinyoosha kidole na kusema, waheshimiwa, mimi niko na wazo tofauti kidogo. Wazo langu mimi, naomba tumrudishe Yusuf kwa akina Nahiri. Sidhani kama itakuwa sawa tusimrudishe Yusuf kwa kina Nahiri. Sidhani kama itakuwa sawa. Badala yake, munaonaje tukamrudisha kwenye familia yake? Huyu ni kiumbe anatafutwa, pengine watu sasa hivi wanajua ameshafariki. Mnaonaje tumrudishe kwenye dunia yake akaungane na familia yake? Ni ushauri tu, lakini naomba ufanyiwe kazi. Maimuna Ababil alimshangaa Artham kwa nini anapinga wazo ambao alikubaliana. Ukweli ni kwamba mwanzo Maimuna Ababil na Maimuna Abanukhi pamoja na Artham na kina Kindiasi wote walikubaliana kwamba Yusuf arudishwe kule kwenye himaya ili akamkomoe na kumdhalilisha Yusufu feki alokoko kule. Lakini Artham hapa akapata wazo tofauti. Sasa kwa sababu Artham anageuka, hataki Yusufu arudi kwenye himaya, akaonekana kama Artham sasa ni msaliti. Lakini Artham alikuwa na maana yake.
Alikuwa na maana gani? Tuendelee kuona mbele kitakachotokea. Maimuna Babili alipinga wazo la Artham kwamba Yusuf arudishwe duniani. Maimuna Babili akasema hapana, mimi nashauri apelekwe tu kwenye himaya. Kilichotokea ni kwamba kwa kuwa hawakuwa na mawasiliano ya karibu katika kukansa jambo lile, wakaanza kuvutana wenyewe kwa wenyewe. Mipango yao ya awali ilikuwa ni Yusuf apelekwe kwa Nahiri, hivyo wakajikuta wanapingana wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku hakimu akamuuliza Yusuf, na hapo Yusuf alitoa jawabu akamwambia Yusuf, sema mwenyewe unataka kwenda wapi? Narudia kwa mara ya pili. Yusuf akasema nahitaji kwenda kwenye himaya ya kina Nahir. Hakimu alitoa maamuzi kuwa Yusuf apelekwe kwenye himaya na akina Ozi watoe kafara ya dhahabu, ng'ombe na thamani nyingine za kijini ili kujikomboa kwenye kesi hiyo. Hatimaye Yusuf anapelekwa kwenye himaya, na aliyekuwa huko kwenye hiyo himaya kuna Yusuf mwingine yuko pale. Nini kiliendelea? Turudi kidogo tuangalie na upande wa kina Rashid, lakini tutarudi kuzipitia tena hizo sehemu zote, wala usiwe na wasiwasi mpenzi mfuatiliaji. Tuangalie na Rashid kidogo ili tupate huku na kule kubadilisha ladha. Rashid yupo kwenye wakati mgumu kama tunavyofahamu, maana Shamim ameondoka, lakini masharti aliyopewa ni mazito. Baada ya wiki moja, Rashidi akiwa ametoka kwenye maskani yake kupiga stori, yani baada ya wiki kupita kashaanza kuyazoea yale maisha ya ubachela bila ya kuwepo na Shamim. Asa akiwa ametoka amekwenda kwenye maskani yake kupiga stori za hapa na pale, wakati anarudi nyumbani kwake, anaikaribia nyumba yake, akashangaa kusikia harufu nzuri sana ya udi kwenye nyumba yake. Akafungua mlango, akagonga mlango, akaona mlango umefunguliwa, akajua mundani leo kuna viumbe wameingia alioahidiwa na Shamim kwamba kuna wafanyakazi watakuja. Hakuwa na wasiwasi sana kwa sababu alihisi hiyo hali itatokea tu. Alipoingia ndani kweli alikuta pale sitting room kuna chetezo chenye udi ambao bado kuna moshi unatoka, kana kwamba udi ule ulitiwa muda sio mrefu. Aliingia ndani akakuta, alipoingia chumbani kwake akakuta chumba chake kimetandikwa vizuri na kinanukia kweli kweli, na kuna vile wanahitaji viasumini yasumini vipo katika kitanda chake. Vieliua wanaita viliua, sijui wenyewe wanawake wanajua zaidi. Rashidi alifurahishwa sana na hiyo huduma. Alipofika mezani, akaenda mezani kwa ajili ya kula, akakuta chakula kimefunikwa vizuri, tena bado cha moto moto kabisa, ni biriani safi kabisa, bado ya moto moto, kana kwamba chakula kile kimepikwa muda si mrefu. Rashid alikula, alipomaliza akainuka akaelekea msalani kwa ajili ya kwenda kukoga. Lakini alipofika kwenye mlango wa choo, alipokuwa anaufungua mlango, akaona kama anang'ang'aniana na mtu hivi, yani kama vile ndani ya choo kuna mtu naye anafanya haja zake. Rashidi wakati anausukuma mlango akaona mlango ni mgumu na wenyewe unasukumwa kwa nje, yeye anausukuma kwa ndani ufunguke, mlango unasukumwa kwa nje. Rashidi akasema, tafadhali bana, kama upo mundani chooni nipishe bana, mimi nataka kuoga zangu. Mara akaona mlango umeachiwa, umekuwa mwepesi, maana yake yule aliyokuwepo msalani ameshatoka. Rashid akaingia chooni, akaangalia huku na huku, hakuona mtu yoyote. Alivua nguo zake na kuanza kuoga. Alipomaliza alivaa taulo, akaingia chumbani kwake, akatupa taulo chini, akachukua nguo zake kwenye kabati na kuanza kuvaa. Lakini alipomaliza kuvaa nguo, anaangalia chini ili aokote taulo aliweke katika henga, akaona taulo tayari limeshaokotwa zamani na limeshapachikwa juu ya henga. Akashangaa Rashidi, akajua hapa huyo mfanyakazi bado yupo. Rashidi akasema, aha, hii inaonekana kuwa wewe uliyekuwa mundani mtumishi bado upo hapa karibu, upo karibu na mimi. Sasa naomba ujitokeze basi nikuone na wewe, maana si kwa huduma hii, tuonane basi jamani. Halafu kumbe muda wote huu mpaka navua nguo naoga, kumbe unanichora tu. Wewe unaniona, naomba na mimi nikuone tafadhali. Mara akasikia mlango wa chumbani kwake kama umefunguliwa, yani kama kuna mtu anatoka nje. Akivuta hisia akahisi na mlango wa nje kabisa mkubwa wa geti na yenyewe umefunguliwa, kisha akasikia geti linafungwa, maana huyo kijakazi ameondoka zake, hakutaka tena kuweza kuendelea kuweko pale. Rashidi alikwenda kwenye meza, Yake aliyokuwa amekula pale, akaangalia kile chakula kilivyo, akasikitika tu. Baada ya muda kidogo, Rashid akajitupa kitandani. Ilikuwa ni majira kama ya saa 9 hivi jioni. Rashid akajitupa kitandani, akajiegesha kwa ajili ya kulala. Alipolala akaota ndoto ambayo ilimsajabisha sana. Ndoto aliyoota, akaota Rashid anatoka kwenye maskani yake kama alivyokuwa amerudi muda huu, akakutana na haya sasa, akajiona yupo kwenye ndoto sasa, anatoka kwenye maskani yake, anafika nyumbani kwake, anagonga mlango, mlango unafunguka, ni vile vile alivyofanya ndivyo vile vile anavyoota. Mlango unafunguka, akaingia chumbani, akaona kwanza alipofika sitting room, akaona ule udi na chetezo vile vile akaviona, yani lile tukio alilofanya dakika chache zilizopita, sasa analiona kwenye ndoto katika uhalisia kwamba nini alifanya mpaka akafika pale. Akaona amefika, ameona kile chetezo, akakitazama chetezo, akasikia harufu nzuri. Rashid akaona ameingia chumbani kwake, akaona vile vile ua vile pamoja na Yasmini ziko pale katika kitanda na kitanda kiko vizuri sana. Rashid akajiona amekwenda katika meza, amekaa, amekula. Rashid akajiona anaingia chooni. Lakini kilichoongezeka sasa ni kwamba alipokuwa amegonga mlango afunguliwe, aliyekuja kumfungulia alimuona sasa. Japokuwa pale mwanzo wakati anaingia kwenye uhalisia hakumuona aliyemfungulia mlango, lakini hivi sasa kwa sababu anagonga, yupo kwenye ndoto, sasa alimuona aliyekuja kufungua. Alikuwa ni binti mmoja mrembo sana, kilikuwa ni kisichana kidogodogo chembamba aliyepanda juu kiasi, mwenye macho mazuri, rangi yake inawaka, kavaa gauni jekundu lililochanganyika na rangi ya kahawia kwa mbali. Akaona yule msichana amemkaribisha, kisha akajihisi kama ameingia chooni. Sasa pale alipoingia chooni kwenda kuoga, akamwona yule binti naye yupo huko huko chooni, lakini yupo kama alivyozaliwa. Ha! Rashidi aliganda tu akishangaa, lakini yupo kwenye ndoto, ila anayaona haya mambo kiuhalisia. Akashangaa uzuri wa yule binti, maana yupo kama alivyozaliwa, akatengenezeka vizuri kwelikweli. Mara Rashidi akastuka kutoka usingizini. Alipoamka ilikuwa ni adhana ya alasiri. Ndoto ilimkaa sana Rashidi kichwani mwake. Tukiangalia kwa upande wa yule kijakazi sasa aliyekuja kushughulika hapa katika nyumba ya Rashid, yeye alirudi katika kasri la kina Shamimu. Shamimu yupo kule anatumikia kifungo cha nje. Aliporudi kwenye lile kasri lao alikutana na Shamimu. Shamimu alimuita yule kijakazi na kumuuliza, je, mambo yamekwenda vizuri na vipi, umemkuta Rashidi yuko salama, hana tatizo lolote? Yule kijakazi alifanya kazi ya kumsifia Rashidi tu akisema, mashallah, Rashidi ni mtu mzuri sana, kwa hivyo usiwe na wasiwasi, ewe malkia wetu, ewe madamu wetu mpendwa. Lakini yule jini naye aliyekuja kufanya kazi kwa Rashid, naye akaanza kumkuta matatizo. Yule jini alionekana kama hayuko sawa, maana ilikuwa kila akikaa anakumbuka tukio la Rashidi kuvua nguo mbele yake. Kuyaona tu yale maumbile ya mwanadamu yalimchanganya. Na mpenzi mfuatiliaji, nikwambie katika mambo yanayowachanganya majini, majini wakiona maumbile yetu sisi wanadamu, iwe jini wa kike iwe jini wa kiume, wanachanganyikiwa sana. Ndio maana tunakatazwa wanawake wasitembee vichwa wazi mabarabarani, wasivae nguo zinazoonyesha maumbile yao. Wanaume tuvae nguo za stara, tusionyeshe vifua vyetu, kwa sababu majini wanatutamani na wanatuingia, na hapo wanaanza kutupelekesha. Ndio maana utakuta leo kila mtu ana jini mahaba. Kwa nini? Kwa sababu maisha tunaoishi, hata tukilala ndani tusilale tukiwa watupu watupu sana kama hakuna dharura. Lakini leo watu wanajisahau, mtu anaranda chumbani kwake, anatembea huku na kule, yuko mtupu kabisa, na hakuna dharura ya kufanya hivyo. Mwingine mwanamke mume wake amesafiri, au mwanaume mke wake kasafiri, analala utupu utupu ndani, anazunguka. Majini watakutamani, alafu matokeo yake utapata matatizo. Sasa huyu jini alimuona Rashid akivua nguo mbele yake, akajikuta anamtamani. Kwa lile tukio sasa likawa linamganda kichwani. Kumbuka huyu jini ni mfanyakazi wa Shamim, lakini na yeye anamtamani Rashid. Nini kiliendelea? Tuachane na hapo, tuangalie kidogo kwa upande wa Mzee Juma na Adui Chongo. Walikuwa na hasira sana na familia ya Saif kwa sababu Bwana Juma alidhalilika katika familia ya Bwana Saif kwa sababu ya kukamatwa uchawi. Aliamua kuhama kwenye ile nyumba kwa aibu. Kwa hivyo tukio lile alipomsimulia Adui Chongo, Adui Chongo lilimuudhi sana na Mzee Juma alichanganyikiwa sana. Hivyo walikuwa na hasira na familia ya Mzee Saif. Adui Chongo akamwambia Mzee Juma, Kabla hujaamua kuacha, maana mzee Juma alimwambia mimi nataka kuacha hii kazi nirudi kwetu, manake nitapata balaa. Akamwambia kabla hujaamua kurudi kwenu, kwanza tunabidi tumtie adabu huyu mwanamke aliyekufanyia haya aliyokufanyia. Aidha tumtoe msukule yeye au tuitoe familia yake, mmoja wao tumtoe msukule. Kwa hivyo adui Chongo ameamua sasa kuingia kwenye vita rasmi na mke wa Sefu, lakini hii vita ina cheni. Maanake akipigana na mke wa Sefu atakuwa anapigana na aliyemsaidia mke wa Sefu. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usichoke, usitoke kwenye chaneli yako, bakia hapo hapo, nitakuunganishia kipande kinachofuata. Lakini kabla sijaunganisha, ni kusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, hebu tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi. Kumbuka kuna visa vingi vinakuja, kuna matukio kuna hadithi inakuja ya mganga na nafsi iliyodhulumiwa, lakini ipo hadithi inakuja huzni, yani huzuni yangu, lakini ipo hadithi inakuja baada ya kifo changu, nini kitatokea au nini kilitokea, lakini kuna hadithi nyingine inakuja nilivyoteswa na jini Subiani. Haya yote utayapata hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Endelea kusubscribe. Lakini pia niwakumbushe wale watu ambao wanahitaji dawa zile Anabati, miti saba pamoja na Khaizarani. Hizi dawa zinapatikana kwa ABALQAASIM Dua Center. Unaweza ukafika kituoni kwetu pale Mbagara Kipati. Ukifika Mbagara utaulizia kituo kinaitwa Kipati. Ukishuka hapo utawauliza watu wa bodaboda tu panapofanya dua kwa ABALQAASIM ni wapi, au uliza kwa Mangaya. Ukiulizia hapo utakuwa umefika na utapata hii huduma. Lakini ukitaka kuwasiliana na sisi utatumia namba hizi 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Isipokuwa kama utahitaji dawa, usitumie namba hizi tatu kwa ajili ya kuulizia habari za dawa. Badala yake kama unataka dawa tumia namba hizi 0712 440 900. Tumesema tumeboresha huduma zetu. Watu wengi walikuwa wanatulalamikia dawa hawapati kwa wakati kwa sababu mzigo nilikuwa na ubeba mwenyewe, lakini sasa tumempata wakala makini sana, atakufikishia dawa hii kwa uadilifu na kwa wakati mwafaka. Kwa pesa yako unaotaka kuagizia dawa utatuma kwenye namba hiyo, lakini maelezo yako utatuma kwenye namba hiyo, na ujue anayeongea na wewe ndio utakuwa umeongea na mimi. Labda kwangu kama unataka kuuliza tu maulizo mengine, kisa hiki kikoje, majini wanafanyaje, na umu maradhi fulani nifanyeje, ndio utatumia namba hizi unazoziona hapa kwenye skrini yako, yani 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi utazitumia kwa ajili ya kuuliza maswali mbalimbali, lakini kwa ajili ya dawa utatumia 0712. Nairudia namba hii, sitaki tena uje kunitafuta mimi, shekhe, mbona sijatumiwa dawa yangu, mbona sipo hivi. Ikiwa umeona umesumbuliwa huko, ndo utarudi kuleta kesi huku kwangu, lakini namba hiyo na uhakika inshallah itafanya uadilifu. 0712 440 900. Lakini kwa wakazi wa Kenya ukihitaji dawa tumia namba hii 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Nitarudia kwa wakazi wa Kenya, through M-Pesa utatuma pesa yako humo moja kwa moja, una haja tena kuangalia pesa unaigeuzaje kuwa ya Kitanzania, unafanyaje, uhangaike, usihangaike tena. Wewe kama una M-Pesa tia pesa yako kama kawaida, fanya kama unamtumia mtu wa kawaida tu wa M-Pesa na hiyo pesa itafika, halafu utapewa maelekezo namna ya kuweza kupata dawa yako. Ni 0757 32 90 20, 0757 32 9020. Hiyo ni namba ya M-Pesa, utaituma moja kwa moja na inshallah itatufikia. Miti saba mujarab ni dawa ambayo kazi yake ni kuua siri ndani ya tumbo, kutengeneza ladha katika tendo la ndoa, kuua majini waliokufa ndani ya tumbo, kuua vitu ambavyo umekula bila ya kutegemea katika usingizi wako, lakini vile vile inaondoa maumivu makali kwa kina mama wanapotaka kuingia katika ada zao, maumivu ya kifua, maumivu ya mwili ndani kwa ndani. Utaitumia miti saba mujarab, itakusaidia sana kuondoa matatizo.
Matatizo hayo. Lakini Annabati Almunawwara itakusaidia kwa ajili ya kung'arisha mwili wako, kurudisha nyota yako, lakini kukufanya ushaini. Lakini vile vile una matatizo ya miguu, kichwa, mgongo, kiuno, ukitumia Annabati Almunawwara itakusaidia kurudisha hali ya mwili wako. Khaizarani ni dawa ambayo inatumika kwenye mazingira, yaani unafanya biashara lakini unachokipata hukioni, ama unafanya biashara pesa zinapita tu, pesa unapata lakini baadaye unavyotumia huoni. Kuna chuma ulete kwenye biashara yako, utachukua Khaizarani utaichoma katika duka lako au jumba lako. Lakini vile vile watu wanaota njozi mbaya katika majumba yao, chukua Khaizarani ichome. Watu hawana maelewano katika nyumba yao, chukua Khaizarani ichome ndani ya nyumba, Mungu atakusaidia. Annabati miti saba mujarrab inasaidia ndani ya mwili, Annabati Almunawwara inasaidia nje ya mwili, Khaizarani inasaidia kwenye mazingira ulionayo. Kwa hivyo jitahidi sana uweze kuagizia dawa zako hizo. Kila Jumatano na Jumapili tukutane Mbagala Kipati kwa dua maalum. Hivi sasa ninavyozungumza niko Zanzibar, Madrasa Tushamsia, maeneo ya Shauri Moyo kwa Mwalimu Nahoda. Hebu Wazanzibari mnitafute kama unahitaji dua ya wikaya, unahitaji hizi dawa, nitafute. Nipo ndani ya wiki moja kuanzia Jumamosi ya tarehe 25 leo mpaka Jumamosi ijayo nitakuweko hapa Zanzibar. Kwa hivyo shime alaikum, mnaweza mkanitafuta tukaweza kupeana mawazo mbalimbali. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele rasmi, hebu tuangalie tulipoishia kidogo. Tuliishia pale ambapo Mzee Juma na Adui Chongo walikuwa na hasira sana na familia ya Seif. Hivyo wakaanza kupanga hila na mikakati namna ya kuwaondoa katika jambo hili. Wakapanga kumtoa msukule mmoja wao, aidha mama mwenyewe au mtoto wake au yoyote yule. Vita hii ni kubwa na cheni yake ni ndefu sana. Nini kiliendelea? Hebu sasa tusonge mbele tuone kilichojiri hapo. Adui Chongo alimwambia Mzee Juma kuwa hatuwezi kuliacha hili jambo kiholela holela tu. Huyu mwanamke ndiye aliyekudhalilisha wewe kwa kukutegea mtego na kukupa hicho alichokupa. Sasa kwanza nataka kujua ni mganga gani aliyemsaidia. Naanza na huyo tabibu, kisha namalizia kwake yeye mwenyewe, na kama tukishindwa kumchapa yeye, basi hata watoto wake, lakini mpaka kieleweke. Mzee Juma akasema sawa, mimi nimekuelewa, lakini vipi kuhusu na yule Rashidi naye? Adui Chongo akasema Rashidi yeye ni kumchukua Shamimu tu akatupatie mali zake, hatuna shida na yeye, tutamtega Shamimu kupitia Rashid. Wakakubaliana, na hapo Adui Chongo akampa kazi Mzee Juma kumfuatilia Rashid, na yeye atamfuatilia mke wa Seif mpaka ajue nani aliyesababisha mpaka Mzee Juma akakamatwa uchawi. Mikakati iliendelea ya Adui Chongo na Mzee Juma. Japo kwa hili Mzee Juma alionekana ameshakata tamaa, hatamani tena kuingilia masuala hayo, maana kanusurika kifo. Ila Adui Chongo ndiye alikuwa chanzo cha haya yote. Yeye huwa hapendi kushindwa. Yani katika jambo ambalo Adui Chongo hataki kuliona ni kushindwa ovyo ovyo katika majambo haya. Hapendi kushindwa kwenye maisha yake. Hivyo alijaribu kumtafuta ni mganga gani mwenye uwezo wa kuwakamata wachawi wanaoshirikiana na yeye. Lakini wakati anatafuta nani muhusika, usisahau kuwa muhusika ni Shekhe ABALQAASIM na Shekhe Ahdali. Maana Adui Chongo anawatafuta watu hao bila ya kujua kama anawasha moto mwingine kabisa usio na mfano. Mzee Juma alimpigia simu Rashid. Baada ya kupokea alimuomba akutane. Rashid alimuuliza, uko wapi mzee wangu? Akasema nipo maeneo ya Fuoni kwa Adui Chongo. Rashidi akamwambia Mzee Juma kuwa nakuja. Rashidi alichukua gari na kwenda mahala ambapo Mzee Juma alipo. Baada ya kupiga stori mbili tatu, Mzee Juma akamwambia Rashid kuwa pale alipokuwa anaishi amefukuzwa na wenyewe akina Seif, hatakiwi hata kuonekana. Kwa hiyo anaishi maisha kudangadanga tu, maisha yake ni ya tabu sana. Akamwambia ikiwezekana nifanyie mpango ili nirudi kwetu Bagamoyo. Rashidi alimwonea huruma sana Mzee Juma, hivyo alimwambia, je, unaonaje kama kabla hujarudi kwenu tukaenda kuishi wote pale nyumbani, huku nikijiandaa nikufanyie mpango wa kukurudisha kwenu. Kumbuka Rashidi katika masharti aliyopewa katika nyumba yake asiingize mtu yoyote. Mzee Juma hakuwa na pingamizi, wakakubali kwenda pamoja. Ndipo Rashid akampakia Mzee Juma kwenye gari yake. Lakini Rashid kila alipojaribu kuwasha gari yale ilikataa kuwaka. Alipiga stata mara kadhaa, Gari haikukubali kuwaka. Kila alivyokuwa anawasha gari haiwaki. Ye mwenyewe alishangaa sana, maana gari yake haina tatizo lolote. Mwisho wa siku gari iliwaka. Mzee Juma akiwa yumo ndani ya gari tayari, wakiwa wanaelekea mpaka anapoishi Rashid. Walipofika nyumbani kwa Rashid kule Bumbwini, ile wanateremka tu, ghafla wote kwa pamoja wakaona mijoka zaidi ya 100, tena mijoka ya kisawa sawa inaingia kwenye ile nyumba, tena kila joka linaingia chumba chake. Wakiwa wanaendelea kushangaa, Mzee Juma akajiongeza, akamwambia Rashidi, sikiliza, niache nirudi, nitakuja kwako siku nyingine. Hapa si mahala pa kukaa, usije ukaniua kama ulivyomuua dada yako. Rashidi akastuka, nilivyomuua dada yangu kivipi? Mzee Juma akamwambia, nilikwambia mke wako ndiye aliyeshiriki kumuua dada yako, lakini hukuniamini wala hukutilia maanani. Sasa huyu mke wako ana vita na sisi sote, anataka kuniua na mimi, kwa sababu anaona hataki kukaa karibu, hataki mtu yoyote awe karibu na wewe, kwa sababu kama watu watakuwa karibu na wewe, basi wewe utazinduka na utamjua kwamba mke wako anakufanyia vitu vibaya. Yupo kwenye maisha yako, kazi yake ni kumaliza familia yako, anataka kunimaliza na mimi, na mimi naondoka zangu, na ndio maana sitaki kuingia ndani kwako. Rashidi yale maneno yalimsisimua sana. Rashidi akajiuliza, inawezekana kuna ukweli. Kwa nini mwanamke anizuie mimi nisikutane na mtu yoyote, nisiingie naye humu? Inawezekana maneno yanayosemwa ni kweli. Lakini mzee Juma yeye hakutaka hata rifti, akarudi kwa Adui Chongo na kumsimulia aliyotokea. Adui Chongo akamwambia kuwa hao itakuwa ni walinzi ambao wanamlinda huyo kijana, ila hatuchoki mpaka kieleweke. Hebu tuondoke kidogo huku tuangalie kwa kina Nahir nako tubadilishe ladha, kuna mambo gani yanaendelea. Kwa upande wa kina Nahir kuna mabadiliko kidogo. Yusuf alikuwa na hofu kubwa sana ambaye yupo kwa Nahir. Nahir hata hivyo hakuwa na muda mrefu na Yusuf, maana Nahir na Yusuf hawalali chumba kimoja kwa muda mrefu sana. Hivyo basi walikuwa makutano yao wao ni sitting room. Mara kadhaa huwa wanakutana sitting room tu. Lakini ajabu, leo ni siku ya pili. Ni kwamba ilipita siku nzima na siku ya pili Yusufu hajatoka ndani. Nahiri akienda sitting room anakaa peke yake, lakini halikumuumiza kichwa jambo hilo, kwa sababu Nahir alishamkatia tamaa Yusuf, maana Yusuf sasa ameonekana na kwenda tofauti na maamrisho na maagizo yake. Yusuf hajatoka ndani. Askari walikuja kumuuliza mara zote, ilionekana askari waliokuwa wakimuulizia Yusuf mara zote, ilionekana majukumu ya Yusuf ameyashikilia Zakwan. Zakwan ndo alikuwa anajibu maswali yote yanayomhusu Yusuf, ila Nahiri hakuwa na mpango sana na himaya kwa kipindi hiki, kwani na yeye alikuwa anatengeneza mpango akakae uhamishoni kama alivyokaa baba yake mzee Kais na maisha yake yamalizie huko. Lakini kawaida ya majini pia huwa hawakubali unyonge kirahisi rahisi. Hivyo pia Nahiri alikuwa anawaza jinsi gani anaweza pia akajikwamua akatoka katika hali ya kuwa ni jasiri. Mara wakati yupo chumbani, Nahir alipokuwa Yusuf yuko chumbani amekaa anaendelea na mambo yake, na huku Zakwan ndo analinda mtu yote asiingie katika chumba alicho Yusuf. Nahir akiwa amekaa sitting room anaperuzi peruzi na kuangalia angalia samaki wanaokatiza huku na kule. Mara akiangalia kwenye kiganja chake cha mkono akakiona kiganja kinawakawaka kama vile kuna ujumbe unaingia. Unajua majini wengi sana simu zao hutumia viganja vya mikono. Ndio maana utakuta hata sisi Waswahili tunasema ulimwengu upo kiganjani bwana. Ile ni lugha tumewageza majini. Majini ndio wanaotumia kiganja kuwasiliana. Kwa hiyo ndo akatuzalishia wazo la kutengeneza simu. Simu zote duniani wazo la kwanza limetolewa na majini. Nitakwambia kivipi, au rudi katika episodi zangu nilizotoa hapa hapa ABALQAASIM Online TV, utaona tumeandika majini na wanavyoshiriki katika elimu ya anga. Utaona majini walivyobuni simu, ila wao simu zao ni kiganja cha mkono. Kiganja cha mkono cha jini yoyote kina simu, kina mawasiliano. Kwa hivyo huyu Nahir akaona kiganja chake kinawakawaka kama kuna message inaingia. Nahir akakunjua kiganja chake, akabonyeza bonyeza vitu fulani, mara akaona kweli message imeingia. Akisoma ilikuwa message inasomeka hivi, inamwambia, ujumbe ulikuwa unasema hivi: ewe Nahir, na kuomba umchunguze Yusuf ulioko naye hapo, maana tuna wasiwasi naye na tuna taarifa mbaya kuhusu yeye. Mchunguze, ukiona mabadiliko yoyote naomba unijulishe. Nahir ilimshangaza sana hali hiyo, ikabidi Nahir haraka haraka, jambo la kwanza akamfikishia ujumbe ule kuhani wao mkuu, akamwambia nimepokea taarifa kutoka kwa Artham kuwa tumchunguze Yusuf aliyopo, kisha tumpe taarifa. Kwani wewe unahisi mabadiliko yoyote kwa Yusuf? Kuhani mkuu akasema, kiukweli malkia wangu, katika hizi siku mbili nilikuwa nahisi kitu kwenye himaya yetu, lakini nikawa nashindwa kukueleza kwa sababu nikadhani pengine ni hisia zangu tu. Kitu ambacho nilichokuwa nahisi kama kwenye hii himaya yetu ameingia kiumbe asiyekuwa sisi, yaani hana kabisa mahusiano na majini, yuko hapa na tunaishi naye. Lakini kajaribu kutafakari, nikasema labda Yusuf kwa sababu yeye ana asili ya binadamu na ujini, pengine amerudi katika hali yake ya ubinadamu ya ungurumbili. Lakini kwa kweli nilikuwa nikifikiria sana na nimebaki na mashaka tu, sijui nini kinaendelea. Nahiri akamwambia, basi tufanye uchunguzi kwa pamoja, kama kuna tatizo tupeleke taarifa kwa Artham, pengine kuna jambo linaweza likatokea. Nahiri alikaa maeneo yake. Nahiri akaamua kufanya naye uchunguzi wake. Ndipo siku hiyo Nahir akaamua kukaa kwenye meza yake nzuri ambayo iko pale sitting room, akaweka vyakula na vinywaji vizuri sana, kisha akaonekana kama ni mtu mwenye furaha sana. Vyakula vilikuwa ni vizuri vyenye kuvutia. Akamtuma mmoja kati ya askari watumishi wake, akamwambia nenda kaniitie Yusuf. Yule askari alifika mpaka kwenye chumba ambapo Yusuf yupo, lakini mlangoni akakutana na Zakwani, akamwambia Yusuf, Zakwani akamwambia yule askari, Yusuf amesema leo na wiki hii yote hataki kuonana na kiumbe yoyote. Yule askari aliporudisha majibu kwa Nahir, Nahir aliinuka kwa hasira na kuingia na kulazimisha kuingia chumbani. Lakini wakati Nahir anataka kulazimisha kuingia chumbani, Zakwani akamwambia huwezi kufanya hivyo malkia, kwa sababu mzee amesema hataki kuonana na kiumbe yoyote. Zakwani na Nahiri wakawa wanabishana, Nahiri anataka kuingia, Zakwani anamzuia. Mwisho wa siku Nahiri wakati analazimisha kuingia, ghafla wakasikia sauti inatoka nyuma yao ikisema, subiri, tumekuja na suluhisho. Wote walistuka wakaangalia, ilikuwa ni timu nzima ya Kindiasi. Kindiasi mwenyewe alikuwa hayupo, lakini Abdul Aswad ndo aliongoza msafara ule. Alikuwepo Abdul Aswad, alikuwepo Maimuna Banukhi, Maimuna Babil, Artham mwenyewe na majini wengine kutoka katika kanda za kina Kindiasi. Zakwani akastuka sana. Abdul Aswad akasema, Zakwani, unajifanya una akili nyingi kumzuia Nahiri asiingie ndani, sasa ujanja wako umekwisha. Zakwani akauliza, kivipi? Abdul Aswad akatoa samas maalum kutoka mahakama ya kina Zohar kuwa anahitajika Yusuf. Yusuf huyo aliyomo ndani yupo chini ya ulinzi, kuna masuala inabidi akaujiwe. Zakwani akasema kumhoji sio tatizo, ila kafanya kosa gani? Abdul Aswad akamwambia yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kuuliza swali hilo, amefanya kosa gani, sio wewe. Kwa hiyo mtoe Yusuf ndani ili tumpeleke aende akahojiwe. Zakwani alimuita Yusuf na Yusuf alitoka ndani. Hebu tuachane na hapa kidogo, tuangalie huku upande wa kina Abalqasim nako mambo yanavyoendelea. Abalqasim alipiga simu kwa Sheikh Ahdali ili ajue maana ya ndoto aliyoiota, lakini simu ilipokelewa na Shukairia bila ya kujua kama anayepokea ni Shukairia, maana alitumia sauti ya Sheikh Ahdali na akasema, akaanza kumtafsiri ile ndoto, akamwambia Abalqasim, mwanangu, ndoto yako inaonyesha wazi kuwa ulitakiwa umuoe binti yangu Shukairia, na yeye ndiye mke anayekufaa. Kwa sababu hiyo nakushauri uwe na binti yangu na uachane na huyo mwanamke, sio mtu mzuri uliyekuwa naye, atakutenganisha na familia yako. Abalqasim akasema, Sheikh Ahdal, mbona sikuelewi? Unajua wazi kuwa mimi sipendi mahusiano na majini, kwa kuwa najua hila zao, umenisomesha na nimewajua vizuri. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Sheikh Ahdal akajibu, huo ndio ukweli, na siku utakayokuja huku nitakuozesha binti yangu Shukairia, naomba umkubalie. Abalqasim akasema haitowezekana, kisha akakata simu. Baada ya simu kukatika, Shukairia akacheka sana, kisha akasema mapambano ndiyo kwanza yanaanza.
Abalqasim alipata wakati mgumu sana, alifikiria majibu ya mzee Ahdali. Lakini kwa upande wa mke wa Abalqasim hali haikuwa nzuri sana. Kila siku hali ilikuwa tete, kila siku anaanguka. Ndipo familia yake wakaona watafute pa kwenda kumtibia binti yao, kwa kuwa mke wa Abalqasim hakuwa na imani na mama mkwe wake na pia alikuwa na wasiwasi na Abalqasim. Ndipo akashauriana na ndugu zake kuwa watafute mtaalamu wa kuwasaidia. Walijaribu kupita sehemu mbalimbali wakiwa Zanzibar, sehemu tofauti tofauti, lakini hawakupata mafanikio. Ndipo katika kutafuta tiba huku na kule, wakakutana na mtu mmoja akawashauri kuwa waende kwa Adui Chongo, anaweza akawasaidia. Walikubali, hatimaye wakafika kwa Adui Chongo kwa ajili ya kueleza shida zao. Kwa bahati mbaya, mke wa Abalqasim alieleza jinsi anavyohisi kwenye maradhi yake. Alimwambia Adui Chongo kuwa mimi nina wasiwasi na mama mkwe wangu juu ya jambo hili, hivyo basi naomba uniangalizie kama wanahusika. Adui Chongo akasema, wewe niambie unataka tuwafanye nini, sio uniambie tuangalie kama wanahusika. Unachotaka we sema. Akatokea dada wa mke wa Abalqasim ambaye alimsindikiza na ndiye aliyowapeleka sehemu ile. Akasema, sisi hatutaki adhurike mtu baba. Kama kahusika mtu yoyote kwa namna yoyote ile, aache au na yeye mtie adabu kidogo tu, maana tumeshachoka, ila usiwadhuru madhara makubwa. Ndipo Adui Chongo akamwambia mke wa Abalqasim, nipe majina ya hao watu unaowahisi. Ndipo mke wa Abalqasim akatoa jina la mama mkwe wake, akatoa jina la mume wake. Na akamwambia mume wangu pia kuna mzee ambaye anashirikiana naye, nadhani pia mzee huyu ndiye anayemsababisha mpaka mimi kunifanyia mambo haya. Adui Chongo akamwambia, nipe na jina la huyo mzee unayemuhisi. Mke wa Abalqasim hakuwa analijua vizuri jina la Ahdali, ila akakumbuka kuwa alikwenda na mama yake mdogo ambaye ni mke wa Sefu. Akaamua kumpigia simu na kumuuliza jina la yule mzee. Akamwambia, mama mamdogo, samahani, naomba uniambie jina la yule mzee tulokwenda kwake kule Bagamoyo kutibiwa. Mama yake mdogo ambaye ni mke wa Sefu akamwambia, kuna nini kwani? Au umeamua kwenda tena kutibiwa, umeacha ujeuri wako? Akasema, ndiyo, nataka nimweleze ninavyojisikia, maana nahisi siku hizi hali ni mbaya zaidi. Mke wa Sefu bila wasiwasi wote akampa jina na akampa na namba, akasema, mwambie mumeo akupeleke basi. Bileila akasema, mie sipo naye kwa sasa, nipo huku huku Unguja. Mke wa Sefu akasema, ala, basi kumbe umekuja bila kunijulisha, nitakuja kukuona kesho au baadaye. Lakini yule mzee anaitwa Ahdal Sagaf Suleiman. Akamtajia jina la Sheikh Ahdali, akampa na namba ya simu. Mke wa Abalqasim akasema, nashukuru sana. Ndipo akampa lile jina Adui Chongo. Lakini Adui Chongo aliyoiona hakuamini, aliona maajabu sana, maana kila akipiga ramli zake akimtazama mzee Ahdali, ramli yake inamwonyesha kuwa mzee Ahdali ameshakufa siku nyingi, hayupo duniani. Adui Chongo akamwambia, mbona huyu mtu unayenipa jina lake ni marehemu, ameshafariki? Mke wa Abalqasim akasema, hapana, haiwezekani, kama angekuwa amekufa ningepata taarifa. Ndipo mke wa Abalqasim akainua simu na kumpigia mumewe, akamuuliza kuhusu mzee Ahdali. Na Abalqasim bila ya kujua kinachoendelea akasema, huyo mzee yupo hai na nimeongea naye muda sio mrefu hapa. Adui Chongo akasema, kama ni hivyo, huyo mzee atakuwa amejiganga sana, basi ngoja nianze na huyu mama na mumeo, kisha nitageukia kwake. Mke wa Abalqasim alisisitiza kuwa naomba usimdhuru yoyote kati yao, nahitaji tiba tu na kuwafanya wawe mbali na mimi na uadui wao. Adui Chongo akamwambia usio na wasiwasi. Lakini kila akihangaika hajafanikiwa kupata njia ya kumkamata Ahdali. Alichokifanya akamwambia, haya majina yao nimeyachukua, nendeni, njooni kesho kutwa, nitakuwa nimeshapata jawabu na nitawaambia nini nafanya. Mke wa Abalqasim pamoja na dada yake waliondoka. Baada ya kuondoka, Adui Chongo alishauriana na mzee Juma kuwa wafanye nini. Ndipo mzee Juma akamwambia, tunatakiwa tujue huyu mzee anakaa wapi na mume wake huyu mama anakaa wapi, ili tutume majeshi yetu yakapeleleze. Wakakubaliana. Siku ya tatu ilipofika, mke wa Abalqasim alikwenda kwa Adui Chongo, lakini leo alikuwa ameongozana na mama yake mdogo ambaye ni mke wa Seif, maana alimpa taarifa kuwa yeye amepata tabibu mzuri hapa Unguja, Kwa hivyo mke wa Sefu naye akasema, na mimi nahitaji kwenda kupata tiba kwa sababu nina mandoto mandoto fulani hivi mabaya mabaya yananisumbua. Kwa hiyo sio mbaya na mimi nikaja kumweleza huyo tabibu wako, pengine nitaweza kupata tiba. Walipofika pale, mke wa Sefu uso kwa uso na mzee Juma, wote walitahayari. Mke wa Sefu akasema, Leila samani, hapa ndipo kwa huyo tabibu uliyeniambia? Mke wa Abalqasim akasema, ndiyo mama, kwani vipi? Mke wa Sefu akasema, yaani mwanangu, mi nilidhani umekuja kupata tiba, kumbe umekuja kupewa uchawi. Huyu sio tabibu, huyu ni mwanga. Unakumbuka niliwahi kukwambia kuhusu kizee kilichokuja kwetu mpaka kikawa kinatukwangia? Ndio hiki hapa. Mke wa Abalqasim akasema, mama, lakini mganga sio huyu, mganga ni huyu mzee hapa. Akamwonyesha kwa Adui Chongo. Mke wa Sefu akasema, sasa unadhani hapa kuna mganga? Ikiwa mganga mwenyewe anashirikiana na wachawi, unadhani kuna kinachofanyika hapa? Ni upuuzi tu, wote wanga watupu hawa. Mi siwezi kukaa hapa tena tena, nakwambia tuondoke. Adui Chongo alikasirika sana, akamwambia, we mama, unasema nini? Mimi ni mchawi? Mke wa Sefu akasema, ndiyo, wewe na huyu mzee wote wachawi watupu, tena msipotubu moto na wahusu, wanga wakubwa nyie. Anaongea kwa hasira. Adui Chongo alipaniki sana, akasema, we mama, dakika 2 zijazo kama hujafunga mdomo wako nitakufungisha kwa ulazima. Funga mdomo wako, hutaongea tena endapo utaendelea kuleta maneno yako. Mke wa Sefu akasema, thubutu, hebu jaribu uone. Unadhani watu tunakaa kiboyaboya eh? Haya, jaribu sasa. Adui Chongo kwa hasira aliinuka akatoa usinga wake, yaani kama mkia wa ng'ombe hivi, akauchovya kwenye madawa fulani, akamchapa nao mke wa Sefu. Alipomgusa nao tu, cha kushangaza ule usinga wa Adui Chongo, Adui Chongo alitetemeka, akauachia ule usinga, akaurusha pembeni kama aliyepigwa shoti fulani hivi, na usinga ukaanguka chini. Na kwenye maisha yake haijawahi kumkuta tukio kama hilo. Adui Chongo alibaki ameduaa. Mke wa Sefu akasema, na bado mwanga we. Kisha akainuka akatoka zake nje, akapanda daladala na kusepa nyumbani kwake. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose kufuatilia episodi inayofuata kujua nini kilijiri baada ya hapo. Mke wa Sefu ndo yupo katika hali kama hizo na Adui Chongo yupo katika hali kama hiyo. Tutaendelea katika episodi inayofuata, lakini nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali tumia muda wako sasa kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na matukio mengine mengi sana. Lakini wale wanaohitaji dawa miti saba mujarab, Annabati Munawwara na Khaizarani, dawa hizi kila moja inapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000. Dawa zote tatu ni shilingi 60,000. Ukiwa upo mkoani utatuma shilingi 70,000, tena sio 70 kamili, utatuma 75 au 73 ili tupate kuitoa ipatikane pesa kamili ili tuweze kukutumia kutumia njia za mabasi. Lakini wewe wa mkoani ukitaka kuagizia dawa tumia namba hii 0712 440 900, 0712 440 900. Namba hiyo ni kwa ajili ya dawa tu, usije ukapiga namba nyingine yoyote kuulizia dawa. Usije ukapiga hii ya 0713205010 wala 0759205010 wala 0711781328. Namba hizi hapo unazoziona kwenye skrini yako, hizi ni kwa ajili ya mawasiliano. Kuna maswali unataka kuyajua, kuna dua unataka kusomewa, unataka kutufahamu tulipo, unaweza ukatumia namba hizi. Lakini kwa ajili ya dawa utatumia 0712 440 900. Utapiga simu huko, utaagizia dawa unaotaka, utatumiwa kwa wakati muafaka kabisa. Wakazi wa Zanzibar, nipo katika mji wenu. Wanaohitaji dua, wanaohitaji kuniona, wanaohitaji ushauri mbalimbali, napatikana Shauri Moyo, Madrasa Tushamsia Thalith kwa Mwalimu Nahoda. Ukifika tu hapo utaulizwa kwa Ustadhi Al-Qasim, basi utaweza kunipata na tunaweza tukashauriana mambo mbalimbali. Nawashukuru nyote kwa kuweza kunivumilia na kuniunga mkono. Asante kwa yule aliyotoa laptop yake, hatujaanza kuifanyia kazi, lakini muda si mrefu mtaona editing zinazofanyika hapa, mtajua kabisa kwamba sasa laptop imeanza kazi. Lakini bado tunahitaji kamera. Wale watu wenye kamera tafadhali sana mjitokeze na nyinyi mtupatie kamera. Watu wenye vitu mbalimbali, production mbalimbali waweze kutupatia ili tuweze kuifanya kazi yetu kwa ufanisi zaidi. Kwa sasa Naomba kila mmoja achukue maji yake kama ada yetu, ili tuweze kufanya dua kwa ajili ya kufunga somo letu. Kila mmoja achukue maji yake, sogeza karibu na mdomo wako na tupate dua ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin, ya man nasara Ibrahima ala a'dai, tunakuomba wewe Mola ulomnusuru Ibrahimu dhidi ya maadui zake. Ya man ajaba da'wata Zakaria, tunakuomba wewe Mola ambaye umejibu dua Nabii Zakaria alipokuwa anahitaji mtoto ukampatia. Ya man kashafa dhurra Ayub, tunakuomba wewe Mola ambaye uliponesha maradhi ya Nabii Allah Ayub baada ya kuugua kwa muda wa miaka 18, nenda kaponeshe maradhi ya kila anayesikiliza kisa hiki na anaitikia dua hii. Nenda kamnusuru kila aliyeshiriki katika kisa hiki na anayesikiliza dua hii. Nenda kamjibu dua yake kila anayeshiriki katika kisa hiki na anayesikiliza dua hii. Ya man radda Yusuf ala Yaqub, tunakuomba wewe Mola uliyemrudisha Nabii Allah Yusuf kwa baba yake Yakob baada ya kupoteana kwa miaka mingi sana, lakini baadaye ulimrudisha. Tunaomba uturudishie vipenzi vyetu vilivyopotea. Tunaomba irudishe katika mstari ndoa iliyoharibika. Tunaomba urudishe vitu vilivyopotea. Ya Rab, hatuna mwingine wa kumuomba isipokuwa wewe. Taqabbali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa katika sisi, ya Rabbi uchawi umwepuke. Ya Rabbi, kama kuna anayesumbuliwa na mashetani, dua hii muauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani. Iwadhofu mashetani pande zote tumboni, udhofu uchawi pande zote tumboni, udhofu uchawi pande zote kichwani. Birahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal ya mannan, iwe kun fayakun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yangu, kunywa maji yako kidogo, mengine jipake mwilini mwako. Kama kuna uchawi, kuna jini mwilini mwako, utajihisi unatetemeka, utahisi moyo wako unakwenda mbio, ama tumbo litaunguruma. Ujue ukinywa maji manufaa utayapata. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatutafuta sasa, ili tuweze kukupa tiba ya ndani zaidi kwa namba hizi unazoziona hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa wanaohitaji dawa utapiga namba 0712 440 900, 0712 440 900. Kwa wale wakazi wa Zanzibar utapiga 0779 78 13 28. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.